Naleta wito kwa vijana wote Tanzania wajitokeze kabisa katika Kwetu House. Hii ni kitu cha kipekee ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Tulifanya mwaka jana mara ya kwanza, hii ni mara ya pili na imeboreshwa zaidi. Kwa hiyo kama una kipaji chochote, unaweza kuwa unajua kuimba, unajua kudesign nguo, unaweza kuja kucheza instrument, guitar, piano, njoo tuoneshe kitu gani ulichokuwa nacho na tuoneshe Tanzania kwa ujumla. Nakumbuka Azam hatupo tu Tanzania, tupo East and Central Africa. Kwa hiyo tupo Afrika Mashariki, tupo na Afrika ya Kati. Kwa hiyo watu wataona talent yako uliokuwa nayo. Hata kama hutoshinda, lakini watu watakuona, na baada ya hapo unaweza ukaendelea kujiajiri wewe mwenyewe na watu wengine wanaweza kukuajiri pia, kwa ajili utakuwa umeshaonekana. Na pia mwisho wa siku, kila wiki tutakuwa tunaleta watu tofauti wenye vipaji mbalimbali, watu ambao ni mashuhuri kwenye, wamebobea kwenye taaluma zao au kwenye talent zao, wanamuziki, wafanyabiashara, madesigner. Kila wiki watakuwa wanakuja watu tofauti. Kwa hiyo utakuwa umejifunza sana ukimaliza kipindi cha Kwetu House. Na pia atapatikana mshindi aliyepata milioni 15, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo washiriki tofauti watakuwa wanajipatia wakiwepo ndani mule. Lakini hata hawa mikoani ambao hawatakuja kwenye nyumba, lakini watakuwa kule mikoani, wataonekana kwenye TV muda wote, wataonekana Africa, East Africa na Central Africa. Kwa hiyo njooni mjitokeze kwa wingi, fursa ni hii, wakati ni wenu.